Kijiri ni kwamba naibu rais William Ruto angali mgombea urais maarufu zaidi nchini kwa sasa kulingana na utafiti wa hivi punde. Hata hivyo, kulingana na kura ya maoni ya utafiti wa shirika la TIFA, umaarufu wa Raila Odinga unapanda kwa kasi sana na anaendelea kupunguza pengo hilo. Olive Burrows ana taarifa hiyo kwa kina.
Party.
Naibu Rais William Ruto angali mgombea maarufu zaidi katika kinyang'anyiro cha kwenda ikulu ya rais kwa mujibu wa utafiti wa hivi punde kutoka shirika la TIFA. Kura ya maoni ya TIFA inaonyesha kwamba Ruto anaongoza akiwa na asilimia 39, ilhali Raila Odinga ni wa pili akiwa na asilimia 32. Umaarufu wa Raila umeongezeka kwa asilimia 5 tangu Februari.
Vijana fire!
Lakini kinaya ni kwamba takriban thuluthi moja ya walioulizwa watakayemchagua kuwa rais walikosa kujibu au kusema hawajaamua. Asilimia 35 ya wale ambao hawajaamua wanasema kwamba wanasubiri kupata habari zaidi kuhusu manifesto au sera za wagombeaji, huku asilimia 4 wakisema wanasubiri kujua wagombea wenza. Aidha, asilimia 3 walisema wanasubiri kupata ushauri kutoka kwa familia, marafiki, wazee na viongozi wao. UDA ndicho chama maarufu zaidi kikiwa na asilimia 34 na kufuatwa na ODM chenye asilimia 18, huku Jubilee kikiwa na asilimia 4 na Wiper asilimia 3. Utafiti wa TIFA unaonyesha kuwa umaarufu wa Jubilee umekuwa ukishuka kwa miezi 16 kutoka asilimia 40 hadi asilimia 4 sasa, ilhali UDA imeimarika hadi zaidi ya asilimia 30. Lakini cha kushangaza ni kwamba muungano umaarufu zaidi ni ule wa Azimio ukiwa na asilimia 36 mbele ya Kenya Kwanza wenye asilimia 33, huku asilimia 32 ya waliohojiwa wakisema hawajaamua. Utafiti huo unaonyesha kwamba huenda umaarufu wa Azimio unazidi ule wa Kenya Kwanza kwa sababu ya wingi wa vyama tanzu. Na kutokana na matamshi ya hivi punde kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta, idadi ya wanaoamini kwamba anampigia upatu naibu rais William Ruto kisiri wanazidi kupungua kutoka takriban nusu mnamo Novemba mwaka jana. Sasa karibu robo tatu ya Wakenya sasa wanaamini kwamba Rais Uhuru anampiga jeki Raila Odinga.